Ya Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu wa mbingu na nchi ambaye ametupa tena fursa ya kukutana mahali hapa, na kila wakati, kila siku Mungu amekuwa na jambo jipya kwa ajili ya maisha yetu. Bila shaka katika nyakati ambazo tunaishi duniani, umepita kwenye mambo mengi, umepita kwenye makwazo mengi, umepita kwenye maeneo mengi ambayo yamesababisha maumivu kwenye maisha yako kwa namna moja au nyingine. Wako watu wengi ambao wamepita pia kwenye mazingira kama ambayo wewe unapitia. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 7 mstari wa 12 hata ule wa 14, neno la Mungu linasema, na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia jeneza, akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Bila shaka kuna namna nyingi ambayo umewaiwa kwenye lango ama umewaiwa kwenye malango, na uharibifu umepita kwenye maisha yako ya kiroho na hata ya kimwili. Lakini najisikia tu ndani nikuambie kwamba Bwana amekuja kwenye malango yale yale yaliyofanyiwa uharibifu, na ni kwa sababu anajua kwamba unatolewa kupitia lango gani, mtoto wako anatolewa kupitia lango gani, mume wako anatolewa kupitia lango gani, wameweka mikakati ya kukutoa kazini kukupitia lango gani. Bwana anasema hivi, tena amekuonea huruma. Na jambo la pili anasema usilie. Yaliyokuliza, yanayokutesa kwa muda mrefu, yeye anasema usilie. Maana ya yeye kuligusa jeneza, Bwana amekuja aguse tatizo lako. Bwana amekuja aguse ndoa yako. Bwana amekuja aguse biashara, aguse huduma. Na anapokwenda kugusa kile ambacho kimekuwa kikukutatiza, nataka nikuambie kila kitu kinasimama. Waliosimama kukushambulia, mashambulio yao yanawekewa zuio. Na sasa Bwana anasema inuka kutoka pale mahali ambako umelala, kutoka pale mahali ambako umekaa, kutoka pale mahali ambako umepoteza matumaini, umekata tamaa. Yeye anasema inuka. Kwa sababu gani? Amekuja kukutia nguvu usonge mbele. Haijalishi kwamba umezuiliwa kwa muda gani. Mungu akubariki.